Lakini kuna vitu vichache tu ndo sijapenda katika video. Ukiangalia ile video unaweza ukasema hapa ni Bongo, unaweza ukasema pale ni Morogoro, unaweza ukasema pale ni Mbeya, unaweza ukasema pale ni Kigoma.
Ukichunguza vizuri na kuiangalia kwa makini.
Na kuiangalia kwa makini zile location zetu, wale wakali wa location watakuwa wananielewa nini ninachokizungumza.
Yaani kama umeenda mbele onesha mbele.
Kama umeenda mbele bana, mimi nilikuwa Marekani, nimekita kambi pale Marekani almost karibu miezi miwili, tuonyeshe kile kitu ulichokifanya kule Marekani. Kwa hiyo miezi yote miwili.
Sasa umeonyesha ndinga ile ya kifahari.
Sawa, ale mandinga hapa Afrika yapo, ale mandinga hapa Afrika yapo.
Alafu wewe umetumwa na Chibaba.
Sio kwamba tunaimba, sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo, labda una share. Ulisema waja Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma.
PTV. Bwana, mambo hayo ya jiji la Dar es Salaam, Dar es Salaam. Kila kunavyokucha kuna kucha na harakati mpya. Kama hivi siku ya leo imeanza vyema kwa upande wa mwanamuziki Harmonize, maarufu kama Konde Boy, kijana ambaye anasimamia lebo ya Konde Gang. Harmonize bwana ameachia ngoma yake, na maanisha video kabisa imeachiwa leo na Konde Boy. Ndani ya video bwana kuna mwanadada ambaye ameshirikishwa humo ndani anaitwa Spice Diana. Ni mwanadada ambaye yupo karibu kweli kweli na Nicki Minaj wa kina Busta Rhymes na wasanii wengine kutoka Marekani. Sasa nikaona ili uchambuzi uende sawa kwenye hii ngoma ya Miss Bantu ya Harmonize na Spice Diana, nikaona hapa ni mcheki Mr Pimbi tuchambue kidogo kwa busara zake, fakti zake, ameonaje video hii ya mwanamuziki Harmonize na Spice. Bwana Mr Pimbi, habari ya leo?
Good good mzee baba, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawaida, unyama kama wote.
Unyama kama wote, tumemiti tena kwa wakati mwingine.
Tumeonana tena kwa mara nyingine. Hilo ni jambo la msingi sana.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu bwana, jamaa yetu bwana Harmonize ameachia video yake bwana. Unafahamu kabisa kwenye albamu yake kulikuwa na audio inaitwa Miss Bantu. Na leo ndo ameachia video yake. Sasa tuzungumze kidogo, umeonaje video hii ya Harmonize? Karibu.
Mimi sijaichukia sana video.
Hujaichukia?
Sijaichukia, nimeipenda video, ingawa kuna baadhi ya vitu binafsi Harmonize ameniangusha. Kuna baadhi ya vitu Konde Boy leo ameniangusha, amenisababisha nisiwe na vibe kubwa sana kwenye kuichambua hii nyimbo.
Amekuangusha bwana. Okay.
Kuna vitu vidogo vidogo ameniangusha. Kwa mfano, ukiangalia ile video unaweza ukasema hapa ni Bongo, unaweza ukasema pale ni Morogoro, unaweza ukasema pale ni Mbeya, unaweza ukasema pale ni Kigoma.
Ukichunguza vizuri na kuiangalia kwa makini.
Na kuiangalia kwa makini zile location zetu, wale wakali wa location watakuwa wananielewa nini ninachokizungumza. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu unajua kuna radha yake. Waafrika bado tuna ushamba, huo ni ukweli usiopingika. Waafrika bado tuna ushamba wa kutaka kuona majengo yale ya Kimarekani. Kama umefanyia video Marekani, Waafrika bado tuna ushamba wa kutaka kuona majengo yale ya Kimarekani, mabarabara makubwa yale ya Marekani, beach Miami kule umeenda, maeneo hayo yote makubwa makubwa. Najua ni gharama kubwa sana, lakini ili ufanye kitu kizuri, ili ufanye jambo jema, lazima utoboke mfuko, Ufunguke.
Ufunguke. Yaani kama umeenda mbele onesha mbele.
Kama umeenda mbele bana, mimi nilikuwa Marekani, nimekita kambi pale Marekani almost karibu miezi miwili, tuonyeshe kile kitu ulichokifanya kule Marekani. Kwa hiyo miezi yote miwili.
Sasa umeonyesha ndinga ile ya kifahari.
Sawa, ale mandinga hapa Afrika yapo. Sasa ukifanya vile unakuwa kama hujajitofautisha wewe na Jay Melody, wewe na Diamond, hujajitofautisha ambaye ametoa Kitorondo na wewe umetoa Miss Bantu. Aliyetoa Kitorondo na wewe umetoa Miss Bantu.
Bado hujajitofautisha naye sana, kwa sababu mmetumia location ambazo zina mfanano wa Kiafrika. Kuna radha. Mimi nataka nikwambie watu, kuna watu wasioelewa, watanikosoa na watabisha.
Watakukosoa hapa mister.
Unajua kila wimbo una radha yake. Unavyoamua kwamba nimetoka Afrika naenda Marekani, kuna kitu umekifuata, kuna mandhari umeyafuata Marekani. We need to see that mandhari. Hizo location tunataka tuzione ulizozifuata wewe Marekani. Lakini ukitoka hapo ukaenda Marekani alafu ukafanya katika mahadhi ama mandhari ambayo hata hapa Afrika yapo, unakuwa ule usafiri wako umeupoteza, muda wako umepoteza bure, kila kitu unakuwa umekipoteza bure. Kwa hiyo kwangu mimi sijapendezwa na locations ambazo Harmonize ametumia katika video yake ya Miss Bantu.
Okay. Lakini wasanii wengine wanakwama, hawafanyi kama hivyo ambavyo Harmonize ameenda Marekani, lakini pia kufanya kuweka ndinga ndinga kama ya kifahari na location kidogo kama hivi zinaonekana ni nzuri nzuri, sometime ukiangalia unaona kabisa kwamba jamaa kaitutumua. Wasanii wengine hawafiki kwenda kufanya kama hivi kama Harmonize, na wewe unasema kwamba Harmonize kakunyima mazingira, yani video kainyima mazingira mazuri, au sio? Wasanii wengine wanakwama, bora Harmonize kama amejitutumua hivi.
Mimi na appreciate kile ambacho Harmonize amekifanya na niko pamoja na yeye kusafiri kwenda Marekani kufanyia project Marekani. Ile tu inakupa status wewe msanii, inakupandisha kwamba umeweza kutoka sio Marekani tu, hata angeweza kwenda kusema naenda kufanyia Nigeria, inakupandisha status kidogo. Kwa hiyo sijachukizwa na kile ambacho Harmonize amekifanya. Mimi nimependa, lakini kuna vitu vichache tu ndo sijapenda katika video. Location alizozitumia. Labda tusizungumze maneno mengi sana. Inawezekana Harmonize amefanya kitu kimoja au ametumia busara moja, kwamba kwa sababu hii ni video ya kutanguliza. Unajua wasanii ni wajanja, huwa wana zile video zao za kutanguliza kwamba hiki ndo chambo hiki pia, ili wale upande wa pili waingie cha kike waachie na wao, alafu wakiachia ndo naye anakuja anaachia dude. Kwa hiyo inawezekana Harmonize anasafisha hali ya hewa,
Kwa hiyo hii ngoma huenda ikawa ni chambo,
ni chambo kwa ajili ya kusafisha hali ya hewa.
upepo uliopo huo,
Mimi sitaki kuamini kwamba Harmonize hizi nyimbo zake zote kambi alizofanyia Marekani atashoot locations za namna hii. Naamini kwamba inawezekana video zijazo atatumia location sasa zile za Marekani, tukae tuseme wao.
kuona Miami Beach nini,
Tuone Miami Beach, tuone California City Center pale. Tuone mijengo yale, mabarabara yale ya Kimarekani yale.
kijana kikohoa kohoa pale.
Alafu kijana akikohoa akiwa na sigara mkononi. Hatari. Mimi naamini kabisa video ijayo Harmonize atafanya kufuru.
Lakini umeonaje jinsi mwanadada Spice Diana anavyo rap humu ndani? Maana anaonekana Mnyamwezi kweli kweli, wengi wanampongeza, mashabiki wa Harmonize na wadau wa Harmonize wa muziki wa Bongo Flava wamempongeza the way mwanadada alivyo rap humu ndani kama Nicki Minaj.
Kwanza nianze kwenye mziki wa Kijamaika. Mziki wa Kijamaika una radha yake tofauti na mziki mwingine kokote duniani kote. Nenda zunguka unavyojua wewe, huwezi ukapata radha ambayo unaweza ukaipata katika mziki wa Kijamaika. Na radha hiyo imepatikana kwa huyu mwanadada Spice ambaye ana asili ya Kijamaika, ingawa mziki wake anaufanyia Marekani. Kwa hiyo huyu dada kitendo tu cha kujump in katika video ya Harmonize tayari kimeleta radha nyingine tofauti. Na mimi nimependa namna ambavyo flow ya huyu dada alivyoondoka. It's like kama unamuona Nicki Minaj, kama unatoka kumuona Nicki Minaj, unawaona wengine, unaona radha fulani hivi ya Kijamaika, unaona radha fulani hivi ya Kiamerika. Yule dada amechanganya radha almost kama tatu. Ameweka vizuri. Kuna kipande kidogo unamsikia kama anaimba hivi, yuko vizuri yule dada.
Okay.
Na yule dada ni msanii mkubwa sana. Watu hawajui. Mimi nataka niwaambie wale watu wote wasiojua. Yule dada ni msanii mkubwa sana. Kashafanya collab na Sean Paul, kashafanya collab na Busta Rhymes, ameshafanya collab na Shaggy yule,
Shaki. Anaitwa Shaggy.
anaitwa Shaggy, ameshafanya collab na yule Shaggy. Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana nchini Marekani na ni msanii mkubwa sana kwao huko Jamaica. Kwa hiyo watu wasichukulie poa.
Okay. Sawa.
Ngoma hii ambayo Harmonize ameachia, namaanisha video ambayo sasa hivi tunaizungumzia ya Miss Bantu, unadhani mapokezi yanaweza kawa yapo kwenye hali gani, au mapokezi yanaweza kawa ni ya hali gani? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi upepo huu mwenyewe unafahamu kabisa wasanii wengi wameachia ngoma wakati huu na Harmonize ameachia ngoma hii. Unadhani mapokeo yanaweza kawa ni aina gani kwenye hii ngoma, na ukiangalia ngoma nyingi zimetoka hapa katikati?
Mapokeo yatakuwa ni makubwa mno tu, kwa sababu kwanza watu walimisi Konde Boy muda mrefu, wakawa na mimi nilikuwa nasoma comments kwenye account yangu ya YouTube, lakini pia ya Insta na account zingine tofauti tofauti, hata PTV nimepitia nikiwa nasoma, watu wengi sana comment zao wanamuomba Harmonize atoe nyimbo, ajibu kwa kutoa nyimbo. Kwa hiyo na imani kabisa wimbo huu utafanya vizuri, kwa sababu watu walimisi sana Harmonize, walitamani kuona ngoma kali kutoka kwa Harmonize. Kwa hiyo na imani wimbo unaenda kuwa trending namba 1.
Trending namba 1. Atawashusha wasanii walioachia ngoma juzi kati hapa. Kuna Jux aliachia ngoma japo inaonekana ni ngoma ya copy. Lakini pia kuna Rayvanny naye aliachia ngoma of course jana inaitwa Sisi. Lakini pia kuna nani huyu Marioo mzee wa Biatamu aliachia ngoma na yule jamaa inaitwa Sumu. Unadhani Harmonize atawashusha hawa jamaa ambao wameachia ngoma siku za karibuni?
Tukija kwa Jux, mimi sina wasiwasi kabisa, Harmonize atawashusha vizuri sana. Labda hapa kwa Rayvanny watavutana. Kwamba bana wewe ingia kama trending namba 1 natoka na mimi naingia. Hawa ni watu ambao unahisi wanaweza wakavutana. Lakini ukiachana na Rayvanny, waliosalia wote Harmonize anaenda kuwashusha.
Okay. Sawa. Unawaambia nini mashabiki wa Harmonize ambao muda mwingi sana wanapenda sana ngoma ama na ngoma na harakati za Harmonize? Ngoma ishatoka sasa hivi.
Moja ya wasanii ambao wana fan base kubwa sana ni pamoja na Harmonize. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Harmonize, nendeni mkamsupport sasa Konde Boy. Ametoa nyimbo, mlikuwa mmemiss, mnahitaji Harmonize atoe nyimbo, ametoa, so nendeni mkampe support ya kutosha huko mjini YouTube au na digital platform zote huko Boomplay, Spotify, iTunes. Nendeni mkampe support kijana wenu.
Unyama ni mwingi sana.
Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nikakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma. PTV.